Katika tarehe Muluku dunia arba, wanasema watu wa tarehe waliotawala dunia wafalme ni wanne, wawili ni waadilifu na wawili ni makafiri. Aladilani, waadilifu ni hawa wafuatao. Wa kwanza katika hao katika waadilifu Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, ni mfalme aliyetawala, alipewa mulku, alikuwa ni mwadilifu. Na wa pili wanasema kitarikh ni Dhulqarnaini, kama tulivyomuona katika tafsiri ya Qur'an Suratul Kahf. Hao wafalme hao walitawala dunia na walikuwa waadilifu, walimjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ama wafalme wawili ambao walitawala dunia lakini hawakuwa waadilifu, walikuwa ni makafiri. Wa kwanza Namrud, kama tunavyoona kwenye kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, na wa pili bwana mmoja anaitwa Bukhtanasar. Bukhtanasar katika wafalme waliotawala Babil katika nchi ya Iraki huko wakati huo. Kwa hiyo huyu wanasema kwamba waja waliokwenda kupambana na Bani Israel alikuwa ni bwana Bukhtanasar. Kila wengine anasema hapana, tukitazama tarehe na tukuona kwamba kosa lao la kwanza walilofanya na kwamba amepelekwa huyo Bukhtanasar, kweli kapambana na Bani Israeli sana kiasi kama kawashinda kiasi kama mara tatu hivi, lakini kwa mujibu wa siyaki na aya na ukitazama Qur'ani ni wazi kwamba hasa anayekusudiwa hapo sio huyo Bukhtanasar. Nani? Wanasema kauli ambayo inaonekana yenye nguvu zaidi ni huyu bwana anaitwa Jalut wa Junud, ambaye tunaona ishara zake mbalimbali ndani ya Qur'ani akielezwa kuhusiana na Bani Israel kwamba Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Qur'ani, alam tara ila almala'i min bani Israil min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah qala hal asaytum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abnaina. Hii inatupa ishara kwamba hawa Bani Israel kosa lao la mwanzo ambalo walifanya la kuikataa Taurati na kufanya mambo ambayo sio stahiki ikiwemo shirki na mengineyo na kuwatesa baadhi ya mitume, basi walisalitishiwa katika ulimwengu waja wake Allah, ambao hawa walipigana na hawa wakawatesa sana kiasi ambacho wakawanyang'anya, wakapora mali zao na hatimaye hata kukimbia miji wakaondoka. Sasa kwa mara nyingine baada ya kukaa sawa, ndipo ambapo walipoomba hawa Bani Israel kwamba wapewe mfalme awaongoze katika vita kwa lengo la kupambana na huyu bwana nani? Jalut. Sasa anasema Qurani inatupa ishara hiyo, na ukiangalia Suratul Baqara imeleta kisa kwa mtindo wake mzuri sana ambacho kinaelezea mapigano yalizunguka baina ya Talut ambaye alikuwa ni qaid Bani Israil wa baina Jalut ambaye alikuwa ni qaid adaimu, alikuwa kiongozi wa maadui zao Bani Israil. Tunaona katika mazingira hayo, kwa maana huyu mfalme ambayo walimtaka na Allah akawaletea huyu mfalme ambaye ni Talut, walipambana kwa sababu walirudi katika utiifu, wakapata nguvu, hali yao ikarejea, na kile ambacho walikuwa wamekosa kwa muda mrefu wakakipata. Watu walikimbia katika miji yao wakarejea, wakapata nguvu kubwa na mali ikawa nyingi kupitia huyu bwana Talut Malikan, ambaye ndiye Allah alitoa akapigana nao. Kwa wanasema huyu hasa ndiye ambaye aliyetoka kupambana na wao, ambaye ni Jalut, aliwapiga wao akawashinda, na kuwashinda kwao ndo baadaye sasa wakarudi kwa Mola wao. Hapo ndipo sasa Allah tabaraka wa taala akawapelekea mfalme Talut ambaye huyu ni katika Bani Israel kupambana na huyu bwana, wakaweza kupambana na kuweza kuwashinda hawa na wakarejeshiwa nguvu kwa mara nyingine. Kwa hiyo kauli yenye nguvu, alipambana na hao bwana alikuwa si mwingine, si Bukhtanasar kama wanavyosema, kweli kapambana na wao, lakini inaonekana alikuwa ni huyu Jalut ndiye ambaye alipambana nao hawa jamaa Bani Israeli akawadhalisha sana.
Je, tukio la mwisho ambalo tumeona katika hizi ni hawa hawa ndio waliopambana tena kwa mara nyingine au ni wengine? Wengine wanasema ni hawa hao Jaluti yule yule kwa mara nyingine. Wengine wanasema hapana, hapa sasa ataingia Bukhtanasar. Wengine wanasema hapana, kweli Bukhtanasar anaingia, anakaribia sana kwa hapa, lakini bado wanasema watawala wa Roman wakina Kaisar ndio ambao walipambana, na ndio kwa mujibu wa aya inavyozungumza, wameingia ndani ya msikiti Masjid Bait al-Aqsa, wakaharibu sana, wakafanya ufisadi mkubwa sana, kwa sababu Qur'ani imeelezea ufisadi ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo ufisadi huu ukilinganisha na Bukhtanasar na hawa watawala wa Roman Empire kina Kaisar. Kaisar kitarehe ni kwamba alipigana na hawa akaharibu sana, akaua watu wengi sana na kuharibu sana Baitul Maqdis. Huyu alipigana kweli, lakini kiwango cha uharibifu hakikufikia kama ambavyo ilikuwa kwa hawa watu wa Rome. Kwa wanasema kauli yenye nguvu ni hawa watu wa Rome ndio walipigana kwa kauli ya mwisho. Waislamu, hayote tunayaona tunahadithiwa ndani ya Qur'ani, kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapata nini sisi waumini? Tunajifunza nini? Turudi katika tafsiri kwa wenye kitabu Al-Mukhtasar fi Tafsiri Al-Qur'ani, aya nambari 4 hiyo, wa qadaina ila bani Israila fil kitabi, na tuliwaeleza Bani Israil ndani ya kitabu chao Taurati kwa njia ya wahai, la tufsidunna fil ardi marratain, la tufsidunna fil ardi marratain, na hakika nyinyi mtafanya ufisadi katika ardhi mara mbili. Wala ta'alunna uluwan kabira, na kwa hakika mtafanya jeuri iliyokuwa kubwa sana. Unaweza ukajiuliza maswala, subhanallah, swala la hawa jamaa Allah anaueleza kwamba nyinyi mtafanya ufisadi katika ardhi mara mbili. Swala Allah tabaraka wa taala anawaambia mtafanya ufisadi, halafu wanakuja kuhukumiwa na adhabu. Huu si uonevu huu? La, ndugu zangu watukufu Waislamu, huu si uonevu hata mara moja. Chukua mfano, umemwendea daktari na wewe unaonekana mwingi wa kuvuta sigara. Daktari kakutazama kiuyo kibinadamu, kakutazama vizuri, kakupima, akaangalia uwezo wa mapafu yako alivyo visasa na namna ambavyo sumu ilivyoingia katika mapafu yako na ndio sehemu ya uhai wako. Akwambia, bwana wewe, iwapo utaendelea na hali hii ya kuvuta sigara kwa kiwango hichi ambacho wewe unaendelea kuvuta sigara, basi wewe baada ya miezi miwili tu afya yako ni hatarini, utaweza kupoteza maisha yako. Wewe ukaendelea kuvuta sigara kwa kiwango kile kile, na baada ya miezi miwili ukaonesha kupoteza maisha yako, hali ikawa tabani. Je, swala linakuja, daktari amekulazimisha wewe na amekutabiria wewe na amekwambia wewe kwamba fanya hivi ufe, kwa elimu yake ambayo Allah amempa, alivyokupima na akakutazama kwamba ukiendelea kwa kiwango hichi utafikia hatua yako hii, lakini hajakulazimisha kwamba lazima ufanye hivi. La, ni wewe mwenyewe kwa elimu yake Allah tabaraka wa taala, yeye ndio muumba, anajua mambo kabla ya kuwa, ikiwa yatakuwaje. Hiyo ni elimu yake Allah. Ukiondosha hilo unapunguza na ni kasoro, kosa kubwa hilo kwa Uislamu, kwa watu tauhidi. Lakini hajawalazimisha kwamba fanyeni hivi. Kwa hivyo ni wao taarifa wanapewa, lengo nini? Tahadhari. Kama wewe ni mja ambaye unatumia vyema akili yako na Mola wako naye umelifahamu hilo kweli, basi pigana na nafsi yako, muombe Allah tabaraka wa taala akuepushe na hilo. Lakini kuendelea na kufanya jambo hilo, ina maana wewe mwenyewe unatafuta matatizo kwa hiari yako pasina kulazimishwa. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha.
Hili ndio ambalo limejitokeza na kuwakuta hawa Bani Israeli.